Wapendwa mnaotufuata, tunasema tena shalom. Tunamshukuru Mungu kwa siku hii ambayo Mungu ametupatia ili tuendelee kushirikiana katika programu yetu ya mafundisho na mahubiri kwa chaîne yetu ya YouTube Eglise Don de Golgotha. Na kwa leo tulipenda kuongea kuhusu ahadi za Mungu au ahadi. Kabla tujafikia neno ahadi za Mungu, tulipenda kujua kwanza ahadi ni nini. Ahadi ni neno ambalo mtu au ni kitu ambacho mtu anangojea kupokea kwa matumaini. Naweza kusema nina matumaini ya kupokea siku za usoni ahadi au kile ambacho nimeahidiwa. Ni kusema ni kungojea kupokea kitu kwa siku za usoni huku nikijaa tumaini ya kupokea. Hiyo ndio inaitwa ahadi. Ahadi ya neno la Mungu pia ni tunajua vizuri ya kwamba Mungu ndio alituumba, na baada ya kutuumba akatukirimia, baada ya kutukirimia akatutuma. Na wakati alitutuma alituahidia kwa njia ya neno lake kile ambacho kinaweza kutokea, huku kikaze, kijenge, kisindikize maisha yetu kuwa kile hasa ambacho Mungu alipenda tuwe katika kututuma kwetu, katika wito tulio nao, katika yale ambayo yanafanya tuje kuishi katika dunia hii. Ni hii nasema ahadi ni kile ambacho tunangoja kwa kutumaini. Hiyo ni ahadi. Na watu wanaweza kutuahidia, pia Mungu anatuahidia. Sababu wakati mtu anaanza safari pamoja na Mungu katika wokovu kwa njia ya Kristo Yesu, huku baada ya kuzaliwa mara ya pili, anaanza safari mpya na maisha mapya. Na katika ile safari na yale maisha kuna vitu ambavyo vitatokea vikubwa vikubwa kwa sababu ya kujenga ile safari yake, na vile vitu ambavyo Mungu amemuita kufanya vitakamilisha, vitahakikisha, vitakazia ujio wake katika wito na kazi ambayo ataifanya. Sasa nilipenda kusoma katika Zaburi ya 119 na mstari wa 114, kisha nitarudi kwa Zaburi ile ile ya 119 na mstari wa 90. Nilipochunguza Zaburi hii nilikuta ni zaburi miongoni mwa zaburi ndefu mno. Na neno hili ahadi ya Mungu kwa zaburi moja hii linatajwa mara 17. Ahadi, ahadi, ahadi. Mara 17 inatajwa humo ndani. Ni kusema kama neno hilo ahadi limeonyesha uzito uliomo kwa njia ya sheria za Bwana, kwa njia ya neno la Mungu, sawa gisi sheria zitakavyo, sawa gisi neno lisemavyo, ahadi za Bwana zitakamilika katika maisha yangu. Acha nisome hapa kabla tujaendelea. Nitasoma 119 mstari wa 114. Hii inasema hivi. 114 inasema hivi kwa kitabu changu cha Kifaransa hapa. Inasema hivi: Tu es mon asile et mon bouclier. J'espère en ta promesse. Tu es mon asile et mon bouclier. J'espère en ta promesse. Wewe ni mji wa makimbilio yangu na ngao yangu, ninatumaini katika agano, katika ahadi yako. Mungu ni mji wa makimbilio yetu au makimbilio yetu. Nilikamata neno hili makimbilio, ni kusema wakati Mungu ameniahidi kitu, amenichukua katika moyo wake, na nikiwa katika ahadi zake, ninangoja Ili kesho itokee, lazima nifichwe naye Mungu mbele ya adui zangu, mbele ya vyote vinavyoniwinda, nisikamatwi, nisiumizwi, nisiangamizwi na adui, sababu ninafunikwa, ninafichwa, ninalindwa na neno lake, ninafunikwa naye mwenyewe. Yeye ni makimbilio yangu. Mungu ananiona katika ahadi zake, ananiona kesho. Ni leo hii nina vita, lakini Mungu ananiona kesho. Leo hii kuna vurugu, kuna mapambano, kuna mipango mibaya juu yangu, lakini Mungu ananiona kesho, sababu niko katika ahadi yake. Sasa ninafichama mwa zile ahadi, zinaninyanyua hadi kesho, ili niishi kile ambacho Bwana amesema juu ya maisha yangu. Utakuta ya kwamba watu walio katika ahadi ya Mungu wengi ni wanaagano, walio katika agano. Agano inawafanya Mungu na watu kuwa washirika, wanashirikiana, ni watu wa karibu, wanachangia vitu, wanachangia maisha, sababu ni wanaagano. Kila mmoja amepana aliyo nayo. Hiyo ndio neema inatufanya kuwa wanaagano pamoja na Mungu. Na baada ya kuagana na Mungu tunaahidiwa vitu na Mungu. Sasa tutakutana huyu Mungu ana tabia iliyo kubwa sana, tabia ya ajabu. Ni tutasoma katika mstari wake wa 90. Inaonyesha kwamba Mungu ni mwaminifu. Acha nisome hapa mstari wa 90, inasema hivi: De génération en génération, ta fidélité subsiste. De génération en génération, ta fidélité subsiste. Huyu ni mwandishi wa Zaburi, anamwambia Mungu, gisi na kujua, gisi na kuona, gisi nilikusikia, kizazi na kizazi, uaminifu wako unadumu, haugeukagi. Hii imenipatia moyo ya kuona hata katika usemi, katika ahadi ya Mungu, Mungu anabakia mwaminifu. So, ni kizazi na kizazi, vizazi vilivyopita, vizazi vilivyopo, vizazi vitakavyokuja, Mungu anabakia mwaminifu katika ahadi zake. Kama alikukirimia maneno ya kukuahidia, haya yatakukamata, yatakufunika, yakunyanyue hadi kesho wakati utakapoyafikia. Sababu ni ahadi, ni tumaini ya kupokea kile ambacho nimeahidiwa. Nitapokea kesho, nitapokea kesho, nitapokea kesho, siku kwa siku, wakati na mwingine, nina tumaini, ninategemea kupokea kwa yeye aliyeniahidia. Ni kusema ahadi za Mungu zinaninyanyua, zinanipeleka kesho. Sasa hapa mu 90 nasema hivi: kwa kizazi na kizazi uaminifu wako Mungu unadumu. Mungu hageuki. Jinsi ameongea na vizazi vya huko na vizazi vya leo na vizazi vya kesho, Mungu atabakia mwaminifu katika ahadi zake. Ukishuka 9 na 1 nasema hivi: Tu as fondé la terre, elle demeure ferme. C'est d'après tes lois que tout subsiste aujourd'hui, car toutes choses te sont assujetties. Si ta loi n'avait fait mes délices, j'aurais alors péri dans ma misère. Je n'oublierai jamais tes ordonnances, car c'est par elles que tu me rends la vie. Mungu ni mkuu, ni mwaminifu. Nasema ni kwa sheria zako mimi ninaishi mpaka sasa. Ni kwa neno lako, ni kwa amri yako, ni kwa mielekeo yako, ni kwa ahadi zako mimi ninaishi mpaka sasa. Haingekuwa hivyo kama nimeangamia.
Mpendwa unayenifuata, ningependa kukuambia wewe uliye na ahadi, ungejaribu kuchunga ushirika wako na Mungu. Ahadi ulizo nazo zitakunyanyua hapo ulipo, zikufikishe sawa gisi zimesema. Sababu kizazi na kizazi aliyekuahidia ni mwaminifu, hajawahi kugeuka na hajawahi kugeuza yote aliyewaidia watu vizazi na vizazi, na jana na leo na kesho, lazima vitokee. Na kwako pia ahadi aliyokuahidia Mungu na kutia moyo lazima itokee. Asante kwa kunifuata, asante kwa kunisikiliza, asante pia kujipa moyo na kungojea wakati ambao Bwana anakuja kukutimizia. Yeye ni mwaminifu vizazi na vizazi. Ahadi zake zinadumu vizazi na vizazi. Mungu akutendee na amekutendea mwaka huyu, mwezi huyu, ahadi za Bwana zitimilike kwako. Mungu akubariki. Asante.